Mtazamaji wa Mbantu Media, ni siku nyingine tena, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa. Ni sisi Mbantu Media bado tunaendelea kusema kwamba hadithi zetu ndio utambulisho wetu, na katika utambulisho wetu tumekuwa tunawatafuta wasanii mbalimbali wa mziki wa asili. Tulifanya interview heavy sana na Budagala, lakini pia Mwanakwera. Bwana, leo imekuwa bahati, niseme ni bahati kubwa sana kufanya interview na Ng'wanakang'wa nikiwa nyumbani kwake kabisa, na haya ni mazingira halisi ya nyumbani kwake hapa Kahama, manispaa Kahama, mkoani Shinyanga, tukiwa Muhongolo hapa. Bwana Ng'wanakang'wa, karibu sana katika chaneli zetu pendwa. Kuna watu wanaokutazama saa hizi wanatamani kufahamu uhalisia wa jina lako tofauti na ile ambalo unatumia kwenye sanaa. Karibu.
Nashukuru kwanza kukaribisha nyumbani, karibu sana. Kwa wasionifahamu, jina maarufu naitwa Ng'wanakang'wa, lakini jina la nyumbani ukinikuta kama hapa naitwa Moses au Moston. Wengi wanapenda kuniita Moze. Kwa hiyo jina langu maarufu ni hilo Ng'wanakang'wa, Ng'wanakang'wa, lakini nikiwa nyumbani mara nyingi inakuwa ni Moses hivyo.
Okay, sawa. Lakini pia kuna nickname ambayo unatumia kama Ntemi wa Mabala. Hii ikoje?
Sasa kwenye nicknames na nicknames nyingi, kuna wanaopenda kuniita Nyanda Ndodo. Hizo ni zile ambazo nilikuwa nikizitumia kwenye nyimbo tofauti tofauti kama sign ya utambulisho kwenye nyimbo. Kuna Ng'wanakang'wa yenyewe kwa nyimbo za mwanzo kabisa nilikuwa naweka kasaini kama mtoto mdogo na Ng'wanakang'wa kadogo. Lakini kuna Ntemi Mabala, kuna Shilungu Machalo, kuna Nyanda Ndododo. Kwa hiyo nicknames ni nyingi, lakini tuangalie jina ambalo lina kwenda kama brand, Ng'wanakang'wa.
Okay, sawa. Sasa tunatamani kufahamu safari yako ya muziki ilianza lini na nini kilichokusukuma kuanza muziki wa asili?
Muziki wa asili rasmi kabisa nimeanza 2016 baada ya kuwa nimepunguza shughuli za production, kwa sababu kwa upande mwingine huwa nina kofia ya kuwa mwandaaji wa muziki kwa maana ya producer. Kwa hiyo nimeanza kufanya production tangu 2014, 15, lakini nilipofika 2016 nikaona nina haja ya kuingia moja kwa moja kwenye game la muziki wa asili kutokana na fursa nilizoziona ndani ya muziki. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kutokea 2016 mpaka leo 2026 tunazungumzia miaka 10.
Ndio.
Kwa hiyo ni miaka 10 na tunaendelea kuwepo kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia.
Okay, sawa. Mziki ulianza kama talenti ama ulianza baada ya kugundua kuna fursa ukaona huko naweza nikapata maisha kupitia mziki, ama ilikuwa ni kipaji?
Muziki wa asili, tukizungumzia muziki wa asili nimeufanya kwa kuona fursa. Lakini ukizungumzia muziki kwa ujumla, mimi ni mwanamuziki tangu nikiwa mdogo, napenda muziki, napenda kukaa katika mazingira ya muziki. Na ukiuchambua muziki wa asili pekee ni muziki ambao mimi nimeanza kufanya baada ya kuwa nipo kwenye uzalishaji. Nikagundua muziki wa asili una nafasi kubwa zaidi, una fursa nyingi zaidi kuliko aina nyingine ya muziki kutokana na mazingira niliyopo.
Okay. Sawa. Lakini pia we ni msanii wa mziki wa asili, inasemekana kwamba umeenda shule, yani ni msomi, ni mwalimu. Hii ipoje?
Kuwa msomi au kuwa mwalimu nadhani ni mawazo ya watu. Unajua mtu huwezi kumzuia kutoa maoni. Unaona? Huwezi kumzuia mtu kutoa maoni yake. Kila mmoja anavyoona ni sawa, unampa uhuru wa kuzungumza. Lakini mimi sijawahi kuwa mwalimu. Na sitarajii. Nafikiri ni idea ambayo imekuja baada ya hizo tetesi kuwa zimekuwa nyingi, nikapata idea ya kutengeneza nyimbo ikiwa inakanusha madai hayo. Lakini bila kujua, mean from nowhere mtu alitokea akaandika tu kwamba jamaa ni mwalimu, ni mwalimu. Basi zile stories zikaenea mitaani.
Okay.
Simu zikawa nyingi, tunasikia umeacha muziki, umekuwa mwalimu.
Basi na mimi nikapata idea kutengeneza wimbo pale, kusema kwamba bwana, mimi sio mwalimu. Hivyo.
Okay, sawa. Lakini pia hebu share na sisi, najua siku ya kwanza labda unaanza kurekodi wimbo wako wa kwanza, kuna kitu ambacho hutokisahau wakati unaanza kurekodi wimbo wako wa kwanza. Unafikiri ni kitu gani hasa ambacho kilikupa challenge wakati unaanza kurekodi, japokuwa ulikuwa ni producer mwanzo?
Mimi sijawahi kupata challenge sana kwenye kurekodi. Labda issue ilikuwa ni kuhama tu, kuswitch kutoka kwenye mziki nilokuwa naupenda zaidi kuja kufanya mziki wa asili, ambako mziki wa asili sioni kama ni changamoto ile au ni nini, lakini nafikiri nilitumia muda mrefu kidogo kuandika wimbo wangu wa kwanza kutokana na kutafuta misamiati ya Kisukuma zaidi. Pamoja na kwamba mimi ni Msukuma, lakini kuna misamiati ambayo nilazimika kuwa napiga simu unamuuliza mzee, hivi hapa nikitaka kuzungumza Kisukuma cha ndani naongeaje? Nafikiri inaweza kuwa kama challenge, lakini sio changamoto. Ni sehemu tu ya kujifunza, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza pia.
Okay, na nina vitu vingi kidogo vya kukuuliza. Kingine pia kuhusiana na swala la studio. Kuna skendo ambazo zilikuwepo mtaani kipindi cha nyuma kwamba ulikuwa unafanya studio ukiwa umedhaminiwa na mtu fulani, ukiwa na vifaa vya studio, ila baadaye ilikuja ikatokea sitofahamu, hamkuelewana, kitu ambacho kilikurudisha nyuma kidogo baada ya kukunyang'anya vifaa vya studio. Hebu share na sisi story hii, ni kweli ama kipi ambacho kilijiri kwako wewe?
Hiyo ni mpya hiyo. Mimi toka nimeanza kufanya muziki sijawahi kupewa vifaa vya studio na mtu kwamba like fanya kazi vifaa hivi hapa nimekununulia, hapana. Ambacho mimi nakifahamu ni kwamba kabla sijaanza production nimepitia kwenye mikono ya watu mbalimbali ambao wamenisupport.
Ndio.
Lakini si kusema kuna mtu ameingia akaninunulia vifaa nikafanya kazi chini yake, baadaye labda tukakosana na nini na nini. Hapana, sio kweli. Issue ni kwamba nimeanza production nikiwa na vifaa vyangu mwenyewe.
Okay, sawa. Unazungumziaje kuhusiana na Pass Media? Naona sasa hivi umemove kutoka Pass Media hadi kuja studio nini jina lingine la BTM Africa.
BTM Africa. Ndio.
Unaizungumziaje kwanza Pass Media kabla tujaenda BTM Africa?
Pass Media ni studio ambayo nilianzisha mwaka 2015. Baada ya kuwa nimemalizana na bosi wangu wa mwanzo ambaye kimsingi hakuwa na studio pase, lakini alikuwa na ndoto za kuwa na studio. Ilivyoshindikana ndoto yake ya kuanzisha studio iliyosimama, ndipo katika kujitafuta nikatengeneza kitu kinaitwa Pass Media.
Okay.
Na ile imerun kuanzia 2015, 2016, 2017 mpaka 2018 hapo. Pamoja na kwamba nilikuwa nishaanza kufanya muziki wa asili, lakini bado nilikuwa nafanya studio vile vile. Kwa hiyo Pass Media ni brand ambayo ipo, ilikuwepo na bado ipo, ingawa nimeipunguzia majukumu kwa asilimia kubwa, kwa sababu sifanyi tena kama nilivyokuwa nafanya mwanzo, kama nafanya like studio biashara. Hapana, ile ipo, kama tutaamua baadaye irudi tena kibiashara tutairudisha, lakini kwa sasa hivi ile brandi inatarajiwa kufanya mambo mengine tofauti ya ambayo yako ndani ya entertainment, lakini haitakuwa kwamba msanii aje kurekodi studio, labda tu rekodi audio, rekodi video. Hapana, tuna kampuni nyingine inahusika na video, lakini Pass Media itaendelea kuwepo kama brandi mama ambayo imezaa hizi brandi zingine ambazo zinaendelea kuwepo.
Okay.
Kwa mfano kama hii hapa, hii ni Mountain Films.
Ndio.
Hii ni brandi mpya, kampuni yetu pia ambayo inajihusisha na mambo ya film shooting pamoja na production ya music video za gospel na zingine zingine, lakini sio kwenye muziki wa asili. Muziki wa asili ipo BTM Africa ambayo inasimama kama lebo, lakini pia ndani yake unakuta kuna studio recording.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Nikurudishe nyuma kidogo. Mwanzoni tetesi zilizopo mtaani kwamba ulikuwa unapenda sana mziki wa Bongo Flava na ulikuwa unawaza kufanya mziki wa Bongo Flava.
Kipi kilikuswitch kutoka Bongo Flava hadi kuingia katika mziki wa asili?
Fursa. Fursa. Unajua ukishaona fursa hauhitaji kujiuliza mara mbili. Sisi ni vijana ambao tuna ndoto za kufika mahali. Kwa hiyo binafsi nikiona kuna gap mahali huwa siulizi, yani huwa sina tabia kuomba ushauri napoona fursa. Mimi ni risk taker, yani naweza nikaona nafasi ambayo kwa wakati ule mtu mwingine asiione, naweza nikaingia bila kuomba ushauri. Maana muda mwingine ushauri unaweza ukakupoteza. Unaweza ukawa na fursa nzuri, umeiona, umeipata. Kitendo cha wewe kuanza kuomba ushauri kwa watu, unaweza ukajikuta unachukua na ushauri ambao ni wa watu waliokata tamaa, kwambia acha hiyo, utapotea, utapoteza, utaishiwa. Sasa kwa sababu nishawahi kuona madhara ya kuomba ushauri kwa watu, mara nyingi nikiona fursa mimi huwa nakwenda, wanasema naenda mzima mzima.
Okay, unaingia mazima mazima.
Kwa hiyo regardless kwamba nitakutana na hasara, nitakutana na faida, mimi sijali. Nikutana na hasara na ichukue ile hasara kama sehemu ya kujifunza. Nikutana na faida inakuwa ni sehemu ya mimi kupata hatua nyingine zaidi kutokana na ile fursa ambayo nimeipata. Kwa hiyo nilitazama tu fursa, nichungulia kwenye mziki wa asili kuna fursa, ni rahisi kupata fan base, ni rahisi kupata usikivu, watu wakakusikiliza, kwa sababu kwanza ni lugha ambayo naimudu. Pili, ni muziki ambao lugha yake ya asili iko kwenye kabila ambalo limeenea Tanzania nzima na muda mwingine hata Afrika Mashariki. Leo Wasukuma wako mpaka Kenya, mpaka Uganda wanafanya mabiashara, wengine wako Madubai, wapi. Kwa hiyo ukifanya mziki kwa lugha ya Kisukuma inaweza ikawa haraka sana wewe kuweka mwingiliano na mashabiki, unafanya ile chemistry nzuri na mashabiki kuliko Bongo Flava. Bongo Flava ni mziki ambao unasikilizwa kitaifa ndio na kimataifa, lakini kwanza wasanii ni wengi, lakini pili sisi huku Usukumani tuna lafudhi yetu ambayo mtu ni rahisi kukubagua kwamba wakanda ya Ziwa huyu anafanya mziki wa kikanda ya Ziwa. Sasa ile imekuwa inatupa changamoto sana wasanii tunaofanya mziki wa Bongo Flava kutokea huku mikoani kupeleka nchini. Mziki wa Bongo Flava ukiutoa mkoani kupeleka Tanzania imekuwa ni challenge kubwa sana kwa takriban miaka 10 hapo katikati. Afadhali sasa hivi unaweza ukafanya muziki na ukapromote muziki wako kwenye simu yako na watu wakakupokea vizuri kutokana na haya mabadiliko ya social media na nini.
Ndio.
Lakini tofauti na ilivyokuwa zamani kwamba lazima uende kwenye mainstream media, ukiwafuata watu wa radio ukasema mimi natokea Shinyanga, natokea Mwanza, kuna namna ambavyo wanakutreat.
Ndio. Wanakupokea. Okay.
Watakavyokupokea wewe mtu wa Kigoma, mtu wa wapi, ni tofauti na mtu wa Dar pale pale. Na ndio maana wasanii wengi waliokuwa wanafanya vizuri kanda ya Ziwa walikuwa wanalazimika kwenda Dar es Salaam ili aweze kupata attention nzuri, waweze kumpokea hivyo. Nafikiri hiyo ndo ilikuwa sababu ya mimi kuingia mzima mzima kwenye muziki wa asili, ingawa hiyo pia haijanifanya kuacha kabisa Bongo Flava. Huwa nafanya kwa sababu ni muziki naupenda, lakini kibiashara niliona fursa kwenye muziki wa asili, muziki wa Kisukuma.
Okay.
Ndio.
Lakini pia tukizungumzia hapo hapo, tukiendelea kubaki kwenye mziki wa asili, na ndio interview yetu imelenga huko sana kwa siku ya leo. Tumeona kwamba show za Chaka tu Chaka ambazo zinafanywa na wasanii wengi wa mziki wa asili hususan kabila la Wasukuma, umekuwa ukiwakaribisha wasanii wa Bongo Flava tena wakubwa tu, na wenyewe wanajumuika kwenye show za Chaka tu Chaka. Unamaanisha kwamba mziki wa asili umeificha Bongo Flava kanda ya Ziwa haina nafasi kabisa, ama nini kilichojificha hapo? Maana tumeona sehemu mbalimbali wasanii wa Bongo Flava wamekuwa wao wakiwakaribisha wasanii wengine, ila huku kanda ya Ziwa wao ndio wanakaribishwa na kwa wageni na wanajumuishwa kwenye show za mziki wa asili. Hii ipoje?
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba muziki wa asili umeimeza Bongo Flava. Hapana. Mimi nafikiri pande zote mbili zinaangalia fursa za kiuchumi, fursa za kibiashara. Msanii wa Bongo Flava akifika Akakuta huku kanda ya Ziwa kuna msanii ana mashabiki wengi, hakuna namna, inabidi tu amuone waweze kuyajenga namna ambavyo hawa mashabiki pia wanaweza wakamzingatia yeye, lakini pia waone namna ambavyo kibiashara inaweza ikawa nzuri kwamba msanii wa Bongo Flava akiwepo kwenye show, kuna mashabiki ambao wanapenda Bongo Flava pia wanaweza wakajisikia vizuri, na inaweza ikawa rahisi kwa yeye kukutana na mashabiki wake mchana. Unajua show zetu zinafanyika mchana, tena kwenye viwanja vya wazi.
Yeah.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya mashabiki wa Bongo Flava huwa wanamiss show za wasanii wao, kwa sababu wasanii wengi wa Bongo Flava wanafanya show usiku, tena usiku wa manane muda mwingine.
Ndio.
Sasa kuna watu ambao wanatoka kwenye familia zenye maadili sana, zenye utaratibu mgumu sana wa utokaji wa usiku. Ni ngumu, unakuta shabiki ni shabiki yako kweli, lakini hawezi kuja kwenye show yako kwa sababu ya muda ambao mnafanya show. Sasa unakutana naye saa ngapi? Ndipo sasa unaona fursa kwamba kuna msanii wa asili ambaye anaweza kunikutanisha na mashabiki zangu wa Bongo Flava. Kwa hiyo inabidi niongee na huyu msanii wa asili, nifanye naye tamasha la pamoja ambalo mashabiki zangu ambao wangependa kuniona usiku lakini hawana nafasi hiyo, basi waje kuniona mchana. Nafikiri Bongo Flava wanaangalia fursa hiyo pia. Kingine pia hata kibiashara inawalipa pia hata wao, kwa sababu mnapofanya show wanaingiza chochote kitu. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sababu.
Okay, sawa. Lakini pia Ng'wana Kang'wa, umekuwa mtu maarufu sana na saizi watu wanasema kwamba jamaa amepotea, hafanyi kama ilivyokuwa mwanzo.
Na
Mashabiki zako wamekuwa na maneno hayo. Una neno gani la kuambia kuhusiana na maneno ambayo wanazungumza, wamemiss show zako pia?
Sasa mtu kusema hili au kusema lile huwezi kumzuia. Yaani binadamu tumeumbwa kusema. Nafikiri si vizuri sana mimi nikaongeza neno juu ya mashabiki au juu ya mitazamo ya watu. Nafikiri kazi yangu mimi si kuzungumza wala si kujitetea. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha nafanya kazi, kazi zinawafikia wadau na kuomba support kwao. Ndio jukumu langu, ni kuomba support kwao na kufanya kazi. Habari ya mimi kupotea au kuwepo ni wao ndio wanaweza wakasema kama huyu yupo, huyu hayupo. Sasa sio kazi yangu kwanza jamani nipo, no. Yaani sitaki kuanza kusema nipo au sipo. Kazi ndo zitasema kama nipo au sipo. Lakini ninachokiona ni support yao tu, waendelee kunisupport.
Okay, sawa. Nikurejesha nyuma kidogo, umekuwa na lebo mbili tofauti kwa maelezo yako pia. Kuna moja ambayo umesema na deal na gospel pia. Kilichokusukuma hasa kwa deal na gospel ni kipi? Uone kwamba unachanganya mashabiki zako asili gospel, lakini pia bado bongo flava.
No. Mimi sina lebo mbili. Lebo ni moja tu, BTM Africa. Nimesema na kampuni nyingine.
Ndio.
Unajua kampuni na lebo ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Kampuni ni kataasisi tu ambako kamejiattach. Ni biashara nyingine kabisa ambayo haihusiani na mimi. Kwanza sihusiki kwa 100% upande wa Mountain Films. Mimi kule nipo kama mkurugenzi, lakini sifanyi kazi kule.
Okay.
Kule kuna madirectors, lakini pia kuna wakurugenzi watendaji kule. Mimi ni kama founder tu kule.
Okay.
Lakini nafikiri umefika, umeona vifaa vilivyopo na ni baadhi ya vifaa vichache, lakini vingi ukifika ofisini kwetu unaweza ukaviona, na kazi baadhi zimeanza kutoka kupitia Mountain Films.
Ndio.
Kwa hiyo ile ni kampuni inajitegemea, wala haihusiani kabisa na mambo ya muziki mwingine. Ile ina deal na gospel tu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo usije ukachanganya hapo.
Okay, sawa, nashukuru. Hebu sasa mpaka saizi toka umeanza mziki na miaka 10, ni nyimbo ngapi ambazo umewahi kutoa na ni wimbo gani ambao ulikupa mafanikio makubwa sana? Natumaini kuna ngoma ambayo ilikuletea mafanikio makubwa tofauti na ngoma zote ambazo umewahi kutoa.
Kuhusu idadi ya nyimbo sikumbuki, lakini naweza nikakwambia ni zaidi ya nyimbo 600 hivi.
Okay.
Lakini kukwambia idadi halisi kwamba ni nyimbo kadhaa ni ngumu, kwa sababu mimi Kwa wiki naweza nikatoa nyimbo zaidi ya 7, nyimbo 6, nyimbo, yaani sina idadi maalum. Swala la kurekodi kwangu mimi ni kama kula, yaani sio kazi.
Okay. Ndio.
Cha msingi ninachokiangalia ni kuona mashabiki zangu wanapata kile wanachohitaji.
Mm.
Umeuliza habari ya nyimbo gani imenipa mafanikio. Nyimbo zote zinanipa mafanikio kwa sababu mimi sifanyi kujifurahisha. Yaani muziki wa asili siufanyi kujifurahisha.
Mm.
Nafanya kazi inaponibidi nifanye kazi kwa sababu ile ni biashara.
Ndio.
Ukiona nimeimba harusi, ile ni biashara.
Mm.
Ukiona nimeimba wimbo wa kawaida wa ujumbe, bado ni biashara, kwa sababu ninapo uachia wimbo nikaupandisha YouTube, tayari natengeneza soko jipya ambalo ninaweza kunifanya nikafanya matamasha maeneo tofauti tofauti.
Mm.
Kwa kila kitu kinakuja kimkakati.
Okay.
So labda useme nyimbo ambayo imekuwa maarufu.
Mm.
Zipo nyimbo ambazo kimsingi pamoja kwamba ni kibiashara, lakini zilichukua upepo wake tu zikawa maarufu.
Mm.
Kwa mfano wimbo kama Harusi ya Ana, nyimbo ya zamani sana.
Mm.
Inasema kupanda kapolongwaniki nazwale sagarama. Ni nyimbo ambayo ukitazama YouTube ina watazamaji zaidi ya milioni 1.
Okay.
Ni wimbo wa harusi, lakini maudhui yake ndani yaligusa watu wengi, na kupitia wimbo watu wengi walikuwa wakiuplay kwenye harusi zao.
Mm.
Kuna wimbo kama harusi ya mzee Bundala Kishimba ilienda viral, ikawa maarufu kila sehemu.
Mm. Ndio.
Kuna nyimbo kama harusi ya Gonye, zote hizo nyimbo za harusi nakutajia.
Mm.
Lakini ukija kwenye nyimbo za ujumbe kawaida, kuna nyimbo kama Shilelamina Mwana Daudi, kuna nyimbo kama Shinje, kuna wimbo kama Majungu, kuna nyimbo kama Acha Tudange, kuna nyimbo kama Ilumbi, Shukrani kwa Wazazi.
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Ni nyimbo nyingi. Na sasa kuna nyimbo inaitwa Basembi, mimi inaitwa Machimbo.
Mm.
Ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri. Kuna wimbo unaitwa Mwanike.
Mm.
Ni nyimbo ambazo zinachukua umaarufu kutokana na wakati zinatoka, mapokeo yalivyo na hivyo.
Sawa. Nikikurejesha nyuma kidogo kwenye nyimbo yako ya Acha Tudange. Ulivyoimba ule wimbo ni kama vile wanaume walikuchukia sana, ilionekana kama vile unahamasisha wanawake kudanga. Hii ulichukuliaje?
Sasa chuki au upendo ni hisia.
Mm.
Kwa sababu siku zote ukiona mtu amechukia, hachukii bila sababu, lazima kuna sababu.
Mm.
Na sababu ya mtu kuchukia inaweza ikawa amechukia katika sababu iliyo sahihi ama sababu isiyokuwa sahihi. Si kila anayechukia anakuwa amechukia kwa kumaanisha chuki.
Ndio.
Kuna mtu mwingine anachukia kwa sababu kaambiwa ukweli.
Mm.
Mara zote Waafrika sisi tuna tabia ya kupenda uongo, uongo rahisi, yani uongo laini, lakini hatupendi ukweli mchungu.
Utawale zaidi. Mm.
Yani kwa mfano ukiniambia mimi kwamba we bwana ni mfupi,
Okay. Mm.
naweza nikang'ang'ana kubishana na wewe na kati ukweli ni halisi kwamba mimi ni mfupi.
Ni mfupi. Mhm.
Kuna mambo mengine yako wazi. Tukizungumzia kwa mfano swala la udangaji leo hii, nikisema mimi nimesikia wanawake wakiambizana acha tudange, ninakuwa nimezungumza ukweli ama ninakuwa nimedanganya kwamba udangaji upo ama haupo?
Mm. Mm. Udangaji upo.
Upo.
Mm.
Na mimi nimesikia stori zao wanaambizana kwa hali ilivyo kwenye ndoa, bora tu tudange. Ni stori nimesikia na mimi nimefikisha ujumbe kama nilivyosikia na kama msanii.
Mm. Msanii. Mm.
So, kosa langu liko wapi pale? Kosa langu linakuja pale ambapo nimeusikia ukweli afu nikausema kama ulivyo.
Okay.
Sasa wanaochukia ni wale wasiopenda kusikia ukweli.
Mm. Ndio.
Lakini kwa wale ambao wanajua hali halisi ilivyo mtaani, kwamba leo hii hata wake za watu wanadanga, leo hii watoto mabinti wadogo wanadanga, tena na watu waliowazidi umri pengine.
Mm. Mm.
Hii hali sio siri, sio hali ya kufichana, sio hali ya Kupakana mafuta kwa mgongo, Lazima tuambizane ukweli, tufike mahali tusikae tu kwa sababu mimi ni msanii nitaka kujikosha kwenye kundi fulani la watu nionekane mzuri.
Mafuta kwa mgongo wa chupa.
Hapana. Atanichukia nichukie, atanipenda atanipenda kwa sababu ya kusema kwangu ukweli. Mimi huwa naamini muda ni mwalimu mzuri sana.
Ndio.
Kuna muda itafika swala la udangaji litakuwa halizuiliki tena. Yaani asilimia kubwa ya watu watakuwa wanadanga, sio wa kike, sio wa kiume.
Ndio.
Kwa sababu ya teknolojia ilivyo imerahisisha sana, inafanya mambo machafu kuwa ya kawaida.
Okay.
Kama ambavyo tulianza kuonyeshwa tukiwa wadogo video za vita, mauaji, tukawa tunaona kwenye nchi zingine kuna vita. Leo hii mpaka kwenye nchi zetu kuna vita, kuna mapigano, kuna, unaelewa? Kwa hiyo ni swala la muda tu.
Ndio.
Na mimi kama msanii huwa na tabia kufocus mbele ya muda zaidi.
Okay.
Naimba kitu ambacho najua either kinatokea ama kitakuja kutokea. Muda ukifika watu watasema, ah, huyu jamani kama aliona kitu. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaoelewa wameanza kuniambia, ase, kumbe uliona kitu. Leo ni miaka zaidi ya 4 hiyo nyimbo imefanyika, lakini yanayofanyika mtaani ni sahihi.
Ulitazama mbali.
Kuna watu leo wamewafumua risasi wake zao sababu ya kugundua wapo kwenye ndoa lakini bado wanadanga.
Ni wadangaji. Matukio tumeona
Na si kama labda wamekosa chochote, wako kwenye maisha mazuri tu. Kwa muda mwingine swala la udangaji si habari tu ya umaskini. Kuna muda mwingine labda si ni mapepo au si ndio ulimbukeni, sijui. Kuna mtu mwingine anaweza akafanya hivyo kwa umaskini, hali ngumu, lakini kuna mwingine familia yake, yeye mwenyewe yuko vizuri, ni nature yake tu anaamua kufanya kwa sababu kaona mwenzie kafanya naye anaamua kufanya.
Okay, sawa. Tukiendelea kubaki hapo hapo kwenye nyimbo zako ambazo umezungumzia, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba jamaa alitafuta ufalme wake na akaupata, hasa hususan kwenye nyimbo za maharusi ama sherehe mbalimbali. Umesema kwamba katika mazungumzo yako wewe ni mtu wa kutazama fursa. Ulipata vipi wazo la kutengeneza nyimbo za harusi, na umekuwa ukifanya sana shughuli hizo tofauti na wasanii wengine wa muziki wa asili, na kutengeneza ufalme ilikuwa kwaje mpaka sasa hivi? Sidhani kwamba kuna msanii anapata mialiko mingi ya kwenye nyimbo za sherehe na harusi pia.
Unajua ufalme hautafutwi. Ufalme wanakupa watu.
Ndio.
Watu wakiona unastahili ufalme watakupa taji kwamba wewe una deserve kuvaa crown, lakini kama ukiupambania kwa nguvu zako unaweza ukautafuta hata miaka 100 usiupate.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri watu wenyewe ndio wameamua kunipa hiyo heshima ya kwamba mimi ndio mfalme kwenye nyimbo za sherehe. Na ndio maana walivyonipa hiyo, na mimi nikasema basi mimi niitwe Ntemi Omabala. Ndio maana ile tag ikaja kwamba Ntemi Omabala. Popote palipo na sherehe mimi nipo, utasikia nyimbo yangu. Popote palipo na sherehe.
Ndio.
Zitapigwa nyimbo zingine, lakini lazima watagusa wimbo wa Ng'wana Kang'wa, ndipo sherehe iweze kunoga. Na sio tu kanda ya Ziwa, mpaka mikoa mingine sasa hivi wanapiga nyimbo zetu. Kwa hiyo hilo nafikiri sio mjadala tena.
Ndio.
Nafikiri cha msingi ni kuona kwamba nilitazama nini. Mimi naangalia mahitaji ya watu. Watu kwenye sherehe wanahitaji burudani, wanahitaji kusifiwa. Mtu akifanya vizuri anahitaji kusifiwa, na nani wa kumsifu? Ndio inatokea picha yangu pale.
Okay.
Simu zinakuwa nyingi, tunafanya kazi, kazi zinaonekana, watu wanaendelea kututafuta. Ni hivyo tu, ni swala la kazi, biashara, kazi, biashara.
Okay, nice one. Nikurudishe nyuma kidogo kwenye mitandao ya kijamii, social media hizi. Nimezungumza na wasanii wa muziki wa asili, tena wengine wakiwemo Wakongwe, nisingependa kuwa mention hapa. Lakini ni kama vile fursa kwenye social media hawajui na hawajaichangamkia vizuri. Na wengine wamekuja kustuka hivi karibuni wakati wangeshatengeneza maokoto mengi tu kama ilivyo kwa wasanii wa Bongo Flava. Kwa upande wako unatumiaje fursa za mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba kuna sehemu nyingine pia ya kupata maokoto?
Upande wa mitandao ya kijamii tupo sana, kwa sababu unajua dunia sio tu ndiko inakoelekea, lakini ndiko iliko.
Ndio.
Sasa hivi kila kitu kinakwenda kwa network, kinakwenda kimtandao tandao. Yani sasa hivi tunakoelekea sasa, Tunaelekea kupoteza yale matamasha ya show za kukutana watu kwa watu. Itakuwa tu ni sura kwa sura mtandaoni, yani mtu anafuatilia tamasha lako kwenye simu yake, hana haja ya kuja kwenye venue.
Sure. Okay.
Kwa anachukua simu yake kama hivi, analipia, anaingia, anapata access ya kuona show yako.
Ndio.
Ndio tunakokwenda. Ile mambo ya kusafiri tena kupiga matamasha live yatapungua sana, kwa sababu pengine ya haya magonjwa ya mlipuko kama ilivyokuwa. Nafikiri uliona mfano kwenye corona, watu walianza kufanya show za live mtandaoni, online.
Yes.
Unaingia, unalipia, unapata access ya kuona show yake. Kadi unavyo stream yeye anapata hela.
Ndio.
Ndiko ulimwengu uliko. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukakwepa. Tutajidanganya kwa miaka mingapi hapa katikati, lakini mwisho wa siku tutakubali tu kuingia kule.
Okay.
Na mimi binafsi tayari niko TikTok, niko Insta, niko X, Facebook ndo usiseme, YouTube, tupo kwenye digital platforms mbalimbali kama hivyo Spotify, tuko Linki, tuko everywhere, Boomplay, wapi, Audiomack, nyimbo zimeanza kusambaa kule, kwa sababu kule inakuwa rahisi kuifikia dunia kuliko hata kwenye mitandao mingi.
Okay. Ndio.
Kwenye zile distribution sites inakuwa ni rahisi kuingiza hela direct kutoka mfukoni mwa shabiki kuja kwenye akaunti yako, tofauti na ambavyo tuna mashabiki mtandaoni lakini hawawezi kuja kwenye show zetu, pengine wako bize, majukumu yamewabana.
Yeah, ni kweli.
Lakini shabiki anaweza akawa bize kazini kwake, akaingia kwenye streaming pale, akachukua wimbo wangu akasikiliza nini, mimi nikapata chochote. Kwa hiyo tupo sana huko. Mimi sijachelewa sana kuchangamkia fursa. Ukiingia YouTube utakutana na Ng'wana Kang'wa, nenda TikTok utakutana na Ng'wana Kang'wa, utaiona BTM Africa, nyimbo zote za harusi ziko mtandaoni, kila kitu, show zetu ziko mtandaoni.
Okay, sawa.
Ndio.
Umejibu vizuri pia. Lakini pia tukiendelea kusalia hapa, kuna kitu ambacho natamani kufahamu kutoka kwako.
Ndio.
Ya, tumeona kwamba wasanii wengi wanafanya vizuri pia, na wewe una miaka 10 kwenye game. Kuna wengine wanakuja mwaka mmoja, wa pili wamepotea, watatu wamepotea, wewe una miaka 10. Tupe siri ya mafanikio kilichosababisha uka maintain kwenye game mpaka miaka 10 na sasa hivi bado upo na watu wanatamani kukuona pia.
Kwanza ni mwendelezo. Unajua dunia sasa hivi haihitaji tu kipaji. Dunia sasa hivi inahitaji mwendelezo, watu wakuone kila mara, uwe na consistency.
Ndio.
Wewe ni mtu ambaye unafanya kitu kimoja kwa muda mrefu. Kwanza kujua kwamba huyu mtu yupo, wawe na uhakika kwamba upo. Kitu cha pili, uwe ni mtu wa kuleta vitu vipya.
Ndio.
Unakuwa mbunifu, unachokibuni unakileta haraka. Yaani unaweza ukabuni kitu ukakichelewesha kukiingiza sokoni, watu wakakusahau. Lakini kingine nidhamu. Unapokuwa na nidhamu na kazi yako inaweza ikakuweka zaidi miaka mingi kwenye career yako. Biashara yoyote ukiheshimu, basi watu nao wanakuheshimu, wanaendelea kusupport kama ambavyo wamekuwa wakinisupport kwa miaka yote.
2026 hii hapa tuko katikati mwaka 2026. Ungeambiwa wewe kama msanii mkongwe pia na msanii ambaye umefanya vizuri kipindi cha nyuma hadi hivi sasa, utaje top 10 ya wasanii wa asili ambao wamefanya vizuri, ungemtaja nani na nani ama ungemweka nani na nani katika top 10 yako ya wasanii wa muziki wa asili ambao wamefanya vizuri?
Mimi sitai list kama top 10, lakini naweza nikataja randomly, nikataja tu kwamba hawa watu wanafanya vizuri, lakini nikisema nipange si namba 1 namba 2, sidhani kama inaweza ikaeleweka vizuri, lakini kuna watu ambao wamewahi kufanya vizuri na wapo kwenye game, na kuna watu ambao ni chipukizi wanafanya vizuri na tunaona matunda ya kazi yao.
Okay. Ndio.
Ukiangalia kwa wakongwe wanaofanya vizuri wapo wengi, lakini kwa uchache yaani hakuna namna unaweza ukaacha kutaja listi ya majina kama Mudagala,
Ndio.
Kuna watu kama Bahati Bugarama, ni watu wa siku nyingi sana hawa.
Ndio.
Kuna Juma Marco, watu wa siku nyingi na wamekaa kwenye game muda mrefu.
Ndio.
Wakongwe hawa ambao bado wanaendelea kusound kwenye game letu. Wakongwe hao pia tunao, kuna wakongwe ambao kuna muda wanafaa wanaibuka wana dodge tena kama kina Mwanakwela wapo, ni wakongwe wa muda mrefu, lakini ndio kama hivyo washakuwa wafanyabiashara wakubwa, wanafanya biashara zingine, lakini na muziki wanafanya pia.
Ndio.
Tuje sasa kwa wasanii ambao wanafanya vizuri, nachanganya tu mimi umeniuliza top 10, mimi sinaga top 10 ya wasanii kwa sababu kila siku game linazalisha watu wapya.
Ndio.
Nikitaja sasa randomly nitakwambia kuna kina Kisima, kuna kina Gude Gude, kuna kina nani hawa, huyu mdada I mean, kwenye wakongwe ni sahau kumweka Saida, sahau kumweka Mama Ushauri pale.
Ndio.
Umeona wasanii hao wamefanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri. Haya, kwa walioko hapo nimekutajia list yao vijana: Kisima, Gude Gude, Rogeti, kuna kina Bushemeli. Wasanii wapya sasa hivi game linawatazama sana. Katika wakongwe pia usimwache kumweka Ngelela.
Okay, sawa.
Wasanii wa kitambo sana. Lakini katika wasanii wa asili, unajua mziki wa asili umegawanyika pia. Kuna wasanii wa nyimbo za asili, alafu kuna wasanii wa ngoma za asili.
Yeah, kina Inaga hao.
Ndo hapo kuna majina kama kina Lumwecha, kina Madebe, kuna kina Inaga, kuna kina Sumbi, Ngelela pia umweke huko, ingawa yeye huwa na switch, kuna muda anakuja huku, lakini yani tuseme tuna wasanii wengi hata zaidi ya 10.
Ndio. Ndio.
Nikisema nitaje hapa, ukiniambia top 10 inakuwa nimejibana sana, kwa sababu wasanii wapo wengi wanafanya vizuri. Kuna kina Limbu, kuna Maikusai hao, kuna Mdendela, kuna Nelemi, na wasanii ni wengi.
Ndio. Okay.
Ukiniambia nikutajie nikupangie namba, nitajikuta nachonganisha tu, ah, kumbe huyu ni mkubwa, huyu umemwacha. No, wasanii wengi wanafanya vizuri, na uzuri ni kwamba sasa hivi huwezi kuushikilia mziki wa mtu. Yaani mtu mziki wake anao mwenyewe, akiamua kutoka kuwa star mikononi mwako, ukiamua kubaki kuwa pale pale uko limited ni wewe, kwa sababu game liko wazi sana, ni wewe tu na dunia yako.
Okay, sawa. Umezungumzia hapo, umemtaja Gudegude, umemtaja Kisima pia kina Limbu. Kuna watu wamekuwa wakiwa mention Kisima na Gudegude kwamba ni wasanii wenye bifu, yani wana ushindani kama ilivyo kwa Harmonize na wasanii wengine ama kwa Alikiba na Diamond. Lakini pia watu wamekuwa wakiwa mention kama watu wenye bifu. Wewe kama mkongwe kwenye tasnia hii, unazungumziaje bifu la Kisima na Gudegude?
Ndio kwanza nasikia na kama lipo sijui kama lipo, lakini kama lipo nafikiri sio vitu vizuri. Lakini mimi siamini kwenye beef.
Ndio.
Na kwanza mimi sidhani kama iko ni interesting story kwamba hizo stories zinatoka kwa nani. Unajua hizi mambo kuna muda mwingine unaweza ukajikuta una comment kitu ambacho pengine hakiko sahihi kutokana na taarifa kupotoshwa.
Ndio.
Mtandaoni kuna upotoshaji mwingi. Ni vizuri zaidi kuwa consult wao wahusika. Kwanza, chanzo cha habari ni nani anayesema hizo habari, lakini kama zina ukweli ama hazina ukweli, wa kuthibitisha sio mimi, wa kuthibitisha ni wahusika ambao wamezungumziwa pale kwenye hiyo story. So ukiniuliza mimi nitakwambia sijui chochote.
Sisi tumekuuliza kama msanii mkongwe na unaweza kutoa pia ushauri kwa jamaa kutokana na watu kuwa mention kama wana beef.
Umeona? No, yale ni maisha yao binafsi, whether ni kweli au sio kweli, hiyo ni private life ya kwao, kwa sababu mimi siwezi kuwa mzungumzaji wa maisha ya mtu mwingine. Mimi naamini kila mmoja ana utaratibu wake wa kuishi, na kama wao hawajalizungumzia public kwenye vyombo vya habari, Nafikiri sio sahihi kwa mimi kuanza kuzungumzia story ambayo ndo kwanza naisikia kwako.
Okay.
Na hata kama ningeshaisikia mtaani, stori za mitaani ni kama ulivyosikia kwangu mimi, mtu anasema mimi ni mwalimu. Na muda mwingine mtu anakupa na ushahidi, bwana mimi nilimuona anafundisha kabisa shule fulani.
Yeah, nasikiaga hizo pia.
Umeelewa? Sasa stori za mtaani muda mwingine huwa zina draft vitu ambavyo havipo, vinaundwa afu vinapewa promo. Kumbe ni tofauti na uhalisia. Mimi nashauri zinapoibuka stori mtaani, ninyi kama waandishi wa habari ni vizuri kuzichuja zile habari ama kuwafuata wahusika wanaozungumziwa. Ikiwezekana aliyeanza kuzusha hizo habari ama kuzisema aeleze kwamba ni kweli, na kama ni kweli, mnapoamua kuwafuata watu, unamfuata msanii husika au anayetajwa, yeye ndio aweze kuclarify kwamba ni kweli bwana, ulichokisikia ni kweli, kama ambavyo umenifuata kuniuliza hivi, ni kweli wewe ni mwalimu? Nikwambia hapana. Ni mimi. Hakuna mtu anaweza kanijibia ukweli kuliko ukweli nilionao mimi.
Okay.
Kwa leo naweza nikacomment bwana ilikuwa hivi au nilichokisikia bwana nadhani fulani ndio mkorofi. Hapana. Wao ndio wanafahamu. Ni rahisi zaidi ukimfuata mmoja anaweza akwambia ukweli, na ukimfuata mwingine anaweza kukupa picha ya ukweli wake. Yes.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, unawaambia nini watazamaji wa Mbantu Media? Karibu.
Nafikiri watazamaji wa Mbantu Media na wafuatiliaji wangu binafsi, mashabiki wangu, nawapenda na sapoti yao, sapoti yenu ni muhimu sana, kwa sababu kama unafanya kitu alafu watu wasikipokee, manake wewe si kitu. Na ili niwe kitu lazima mashabiki zangu wanisupport. Nahitaji support yenu sana mashabiki zangu, popote mlipo nchini na nje ya nchi, dunia nzima kwa ujumla. Mnaponifuatilia mfahamu kwamba Ng'wana Kang'wa nipo, kazi mpya zinazidi kutoka. Sasa hivi mtaani nakimbiza ngoma inaitwa Machimbo, kuna ngoma inaitwa Isumbi, kuna ngoma inaitwa Bugumba, kuna ngoma inaitwa Mwanike, kuna ngoma inaitwa Ipondasoni, kuna ngoma inaitwa Ngongo. Zote hizi, kuna ngoma inaitwa Magokolo. Hizi ni ngoma zilizopo kwenye album mpya Isumbi. Watu wafuatilie YouTube, zipo zote zishatoka audio na video zishaanza kutoka. Kwa mfano nyimbo ya Machimbo imetoka ina muda mrefu na inafanya vizuri mtaani. Kwa hiyo waendelee kunisupport.
Ndio.
Kwa mtu ambaye hajaingia YouTube kusubscribe, aingie kwenye channel yangu, abonyeze pale. Lakini ukishamaliza kusubscribe, bonyeza kengele ile, like, share na tuendelee kusupport mziki mzuri.
Sawa, tukumbushe jina la YouTube channel yako ambayo unatumia. Unajua kuna wengine wanasikia tu.
Okay, YouTube channel Ng'wana Kang'wa.
Okay. Nice one. Bwana mtazamaji wa Mbantu Media, sisi leo tumepata nafasi kama nilivyokujuza hapo awali ya kupiga story na jamaa huyu Ng'wana Kang'wa tukiwa nyumbani kwake kabisa. Jamaa ni mtulivu, mpole, lakini pia ana response vizuri, familia yake imenipokea vizuri. Mimi kama Mbantu Bantuni, basi leo nimefika hapa, nimekuletea exclusive interview. Nikusihi tu kwamba usubscribe Mbantu Media ili uendelee kupata taarifa zingine za wasanii wa muziki wa asili. Ndio kazi yangu mimi kukusogezea. Naitwa David Kiluzia, Singida Icon. Lakini pia huyu jamaa sauti yake inatokaga kama Chameleone, Jose Chameleone wa Uganda. Bwana, hebu tupe kionjo kidogo ya ngoma yoyote ile ambaye unaielewa, maana sauti yako waga inakuja fulani kama Jose Chameleone.
Unataka ile? Sawa, hamna shida. Yes. Naitwa Ng'wana Kang'wa Shilungu ja Machalo. Napiga namna hii. Badugu bane na banwani bane balīnitūlīla, balīyomba noye kūng'wa walwa, nandye kūsalīla angu kwanza bululu sawa na ndulu, uwalwa na utogelwaki ipona nja magulu sawa na mbulu ulunulewa nina vujo. Yeah.
Hatari sana. Na hisi kile nilichozungumzia kwamba sauti inatoka kama Jose Chameleone, nimepata uhalisia kamili.
Yeah.
Bana, kwa sasa tukutakie utazamaji mwema wa.